Na mtazamaji, mbunge wa Azimio la Umoja ambaye anajulikana kama Caleb Amisi amejitokeza na kusema kwamba yeye hayuko tayari kuweza kuhudhuria maandamano ambayo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga alikuwa ametangaza kwamba yatarudiwa tena ama yatarejelewa tena hapa nchini Kenya mwaka huu, mwaka wa 2024, kwa sababu William Samoei Ruto anaendelea kuwanyanyasa Wakenya. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa ametangaza kwamba William Samoei Ruto kama hatapunguza taxes na kuweza kutoa ile Finance Act ya mwaka 2023, basi Wakenya watarudi kwa maandamano mwaka wa 2024. Na sasa Caleb Amisi yeye anasema kwamba maandamano ambayo yalifanyika mwaka wa 2023, watu wengi waliweza kupoteza maisha yao, lakini pia watu wengi wakaweza kupoteza maisha yao na hakuna kitu ambacho kiliweza kupatikana kutokana na hiyo maandamano ambayo yaliweza kufanyika kulingana na yeye ama kwa maoni yake. Caleb Amisi anasema kwamba yeye hatakuwa anahudhuria maandamano ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tunangojea tuone kama pengine kuna mbunge mwingine ama kiongozi mwingine wa Kenya wa Azimio la Umoja ambaye atajitokeza na kusema kwamba yeye pia hataki mambo ya maandamano. Anyway, hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comment section, mtazamaji wangu, wewe unataka Raila Odinga arudie maandamano ama unataka maandamano yasiwe hapa nchini Kenya? Hebu tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jtany Media kwa habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.